Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kwenye kitabu kile cha Isaya,
Isaiah 61.
katika Isaya 60, Isaya 61,
Yes, what does it say?
Isaya 61.
From verse 1.
One moment.
Okay, please.
Isaya. Mtu mmoja akae tayari kwa ajili ya muujiza wako.
Isaiah 61
Isaya 61
from the beginning.
kuanzia mstari wa kwanza.
Yes, what does the Bible say, Bishop?
Ngoja nisome Biblia katika kitabu cha Isaya 61 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, nitasoma kwa Kiswahili.
Yes. Hallelujah.
Roho ya Bwana i juu yangu.
Whenever he's reading the Bible, just put your name there or just know that they're mentioning about you.
Wakati anaendelea kusoma Biblia au naendelea kusoma Biblia, hebu wewe pale popote unapopasoma weka jina lako.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's continue.
Roho ya Bwana yu juu yangu, hapo juu yangu naweka jina lako. Kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Hallelujah.
Haleluya.
Lift up your hands in air.
Hebu nyosha mkono wako hewani.
Maybe the Bible is talking about you.
Umesikia Biblia inavyosema juu ya kwako wewe.
Maybe the Bible is talking about you.
Ni kweli Biblia inasema kwa ajili yako.
You may be in pain right now.
Yawezekana sasa unapita katika mateso.
You may be in prison right now.
Unaweza kuwa uko kwenye kifungo sasa hivi.
You may be in a deep ditch right now.
Unaweza ukawa uko kwenye shimo la mateso, uko kwenye kifungo cha mateso.
But the Bible is saying,
Lakini Biblia inasema
the Spirit of God is upon me.
Roho wa Mungu ameshuka juu yangu,
He has put me anointing
amenipaka mimi mafuta
to go and preach to the broken-hearted people.
nitoke na niende nikahubiri kwenye mioyo iliyovunjika.
There are so many broken-hearted people.
Kuna watu wengi mioyo yao imevunjika.
There are so many people in prison.
Kuna watu wengi ambao wako gerezani.
I may not know your prison.
Mimi sijui kama uko gerezani.
Maybe the prison is marriage.
Lawezekana gereza lako ni ndoa.
Maybe the prison is job.
Lawezekana gereza lako ni kazi.
Maybe the prison is sickness.
Yawezekana gereza lako ni magonjwa.
Maybe the prison, you don't have peace.
Yawezekana gereza lako huna amani.
But remember, the Bible is saying,
Lakini kumbuka Biblia inavyosema, Roho Mtakatifu yuko juu yako.
the Spirit of God is upon me. He has sent me to the broken,
Wao amenituma kwa ajili ya habari njema.
to those who are broken, to those who are in prison, to those who are in tears, to go out to them,
Yule ambaye amevunjika moyo, yule ambaye yuko gerezani, yule ambaye ana machozi, nije nikuambie, kuwafikia wale ambao wamefungwa,
to reach out to you people, that I set you free.
ili akuweke huru na kuweka huru.
I set you free. Now I call upon the name of Jesus.
Na liita jina la Bwana sasa.
You are going to be set free.
Lazima ukawe huru sasa.
Whatever prison you are in,
Haijalishi uko kwenye gereza gani, haijalishi nani giza lilokufunga, haijalishi machozi uliyoyalia, Roho Mtakatifu yuko katika eneo hili kukuondoa wewe ndani ya gereza, kukutoa katika umaskini wako.
whatever darkness you are in, whatever tears you have cried, the Spirit of God is on this to take you out of the prison, to take you out of poverty. Listen to me, child of God.
Nisikilize mtoto wa Mungu, Yesu mwenyewe yuko hapa.
Jesus himself is here.
Haleluya, haleluya.
The Spirit of God is here.
Roho Mtakatifu yuko hapa.
Somebody walk like this.
Hebu mtu mmoja tembea namna hii.
Somebody walk like this.
Hebu mtu atembee namna hii.
Somebody say, I'm going to be set free.
Hebu tembea namna hii watu huko.
Say, I'm going to be set free.
Sema nakwenda kuwekwa huru sasa.
I am going to set free.
Naenda kuwekwa huru sasa.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Listen to me, children of God.
Sikiliza watoto wa Mungu.
There are people in marriage today,
Watu walio katika ndoa leo,
but they hate the marriage
lakini wamezichukia ndoa zao
because of the problems, because of tears,
kwa sababu ya yale matatizo ndani ya ndoa, kwa sababu ya machozi ndani ya ndoa, kwa sababu ya maumivu.
because of the pain. Somebody is about to abandon the marriage.
Yaani watu wanataka kuondoka ndani ya ndoa, watu wanataka kuziacha ndoa zao.
They are about to leave their marriage. Why? Because the devil
Shetani amewaweka ndani ya magereza.
But don't leave.
Lakini usiondoke.
Don't leave.
Usiondoke.
The Lord is upon you.
Wewe Roho nani Mungu yuko.
Unatazama na kusikiliza Kims TV na radio station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.